Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kumbaka msichana mmoja mwenye umri wa miaka 19, mwanafunzi wa chuo cha uuguzi Tanga mwaka wa kwanza, ambapo alibakwa na vijana wanne kwa nguvu chumbani. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP Ramadhani Kingai amesema mhanga alikamatwa kwa nguvu na kuingizwa ndani kisha kubakwa, huku vijana hao wakifungulia redio kwa sauti kubwa.
Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira saa 6 katika eneo liitwalo Murusi, kata ya Hirochini, wilaya ya Kasulu, ulitokea ubakaji wa kundi wanaita gang rape. Ni kwamba tunawashikilia watuhumiwa watatu baada ya kuwa watuhumiwa hawa walimbaka mwanafunzi wa chuo cha uganga Tanga ambaye nahifadhi jina lake. Lakini katika tukio hilo ni kwamba mmoja wa watuhumiwa aitwaye Bakari Hassan alimlaghai mtuhumiwa kwa kumwomba simu, lakini hatimaye akajifanya kama anampigia ndugu yake, lakini wakati huo akiwa anasogelea kwenye makazi yake huyo mtuhumiwa. Kwa kuwa alikuwa ameshakula njama na wenzake wengine, walivyokaribia kwenye nyumba ambayo wanaishi, walimkamata victim huyo na hatimaye kumuingiza kwenye nyumba ambayo walimfanyia ubakaji, lakini huku akiwa amefungua redio kwa sauti kubwa ili kelele za mtuhumiwa victim ambaye alikuwa anatafuta msaada zisisikike. Lakini watuhumiwa hao baada ya kufanya tukio hilo walimtelekeza victim na kukimbia, lakini kwa juhudi kubwa ambazo zilifanywa na askari wa doria baada ya victim kutoa taarifa polisi, watuhumiwa watatu wameshakamatwa, lakini bado mtuhumiwa mmoja ambaye tunaendelea kumfuatilia na baada ya muda mfupi atapatikana na hatimaye naye atashtakiwa baada ya uchunguzi wa tukio hilo kukamilika. Watuhumiwa waliofanya tukio hilo na ambao tayari tunao ni Julius Yoronimo, huu ni Muha, miaka 25, mkazi wa hapo hapo eneo linaloitwa Murusi. Lakini mwingine anaitwa Hemedi Mrisho Muha, miaka 25, 24, naye ni Muislamu anaishi kwenye kijiji hicho hicho, na kama nilivyotaja huyu mwingine anaitwa Bakari Hassan. Mwingine tunaendelea kumfuatilia na hatimaye akipatikana ataunganishwa na wenzake kwa ajili ya kutendewa kwa mujibu wa sheria.